Ni wako siku inayofuata watakuwepo Benjamin Mkapa wakicheza dhidi ya Petro Atletico de Luanda ya kutokea nchini Angola. Unaona nini kwa Simba na mchezo huu? Mnyama yupo nyumbani.
Favorite ya mnyama. Favorite ya mnyama ni mashindano ya CAF Champions League. Ni mashindano ya CAF Champions League.
Ndio.
Maana yangu ni nini? Ukitafuta timu ambayo imetengeneza standard ya kucheza robo finali ya CAF Champions League ni Simba Sports Club.
Ndio.
Lakini bado unakwenda kumwangalia Simba amepata favorite nyingine ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Utakubaliana na mimi, moja ya timu inayofanya vizuri kwenye dimba la Benjamin Mkapa ni Simba Sports Club. Hii inawezekana ni sababu nzuri kwao kama wakiendelea kuitumia.
Ndio.
Lakini ndani ya dakika 90 tangu msimu umeanza huu, bado Simba haikuonyesha kiwango bora kupitiliza, iwe kimataifa iwe kwenye ligi ya NBC.
Ndio. Licha ya kuwa na meneja mpya.
Licha ya kuwa na meneja mpya, meneja mpya si ana mechi mbili, bado pia hajaonyesha mechi ambazo za kuvutia. Utakubaliana na mimi, mimi nilikuwepo mechi ya Simba, mechi ya mwisho au kuelekea makundi.
Ndio.
Sijajua ni kwa sababu Simba alipata advantage ya kushinda mechi ya kwanza goli nyingi, ama sijajua kwamba bado changamoto ni ndani ya dakika 90.
Ndio.
Binafsi Simba hakuonyesha kiwango bora kwenye ile mechi. Lakini kawazungumzie Petro de Luanda. Kawazungumzie Petro de Luanda. Ni timu nyingine kwenye bara la Afrika ambayo maisha yake, desturi yake, tabia yake ni kucheza robo finali, nusu finali.
Kweli.
Unaelewa vizuri? Petro de Luanda, timu nyingine hiyo. Maisha yake, tabia yake, desturi yake ni kucheza robo finali, nusu finali ya CAF Champions League.
Ndio.
Nenda kaangalia Petro de Luanda, moja ya timu iliyokuwa na wachezaji kutoka kwenye mataifa bora duniani.
Ndio.
Leo ukiwazungumzia Petro de Luanda, unakutana na wachezaji wanaotoka wapi? Ureno.
Ndio. Brazil.
Leo ukiwazungumzia Petro de Luanda, unakutana na wachezaji wanaotoka wapi?
Brazil.
Brazil. Tanzania bado hatujapata wachezaji wa Kibrazili.
Alikuja Jaja.
Hakuna Mbrazili anaitwa Jaja.
Alikuwa namba 9 hiyo.
Nisikilize. Tanzania bado hatujapata nafasi ya kuwashuhudia wa Brazil kwenye vilabu vyetu.
Okay.
Brazil wana mchezaji anaitwa Jaja. Sifa za Brazil ni Cicinho, Givinho, Ronaldinho,
Asante.
Dos Santos, sijui na eh?
De Bruyne.
Ya ndo majina yao. Kina Douglas Costa, hao ndo majina yao. Jaja sijai kuona.
Okay.
Tangu nimeanza kuifuatilia Brazil, sijai kuona mchezaji wa Brazil ama kilabu cha Brazil kina mchezaji anaitwa Jaja.
Okay.
Lakini yule alikuwa ni raia wa wapi? Wa Brazil. Nazungumzia mchezaji.
Okay, sawa, haina shida. Tuendelee.
Lakini nenda kwa wachezaji wa Petro de Luanda, moja ya wachezaji bora sana sana. Ndio maana nikasema wapo watu wanaamini historia ya Simba, tabia za Simba za kucheza robo finali, za kuvuka makundi, hii inaweza ikawa kama favorite kwao.
Ndio.
Lakini bado Simba anaenda kukutana na timu nyingine ambayo tabia yake, maisha yake, desturi yake ni kucheza nusu finali, robo finali, Petro de Luanda. Lakini kaangalia kwenye kundi hili la Simba, hakuna mtu anomjadili Esperance da Tunis.
Kweli kabisa.
Hakuna mtu anomjadili. Wala CAF wenyewe hawajadili Esperance da Tunis. Wanaamini kama wanavyoamini kwa National Ahly kwamba hawa tayari washafanyaje? Washamaliza. Kwa hiyo Simba ili yavuke,
Avuke.
ni lazima kuhakikisha mchezo wa Jumamosi anakwenda kuokota alama tatu.
Jumapili wanacheza.
Jumapili Simba ili yavuke ni lazima ahakikishe anaokota alama 4 kutoka kwa Petro de Luanda.
Yaani kwamba
Kwa sababu Simba Vilabu vya Kiarabu vinavyokuja kwenye nchi ya Tanzania, moja ya timu ambayo inaweza kucheza navyo vizuri ni Simba Sports Club.
Ndio. Lakini hao wenzetu Waswahili weusi.
Si umeelewa vizuri? Yaani Simba licha ya ubora wa experience na Tunis alokuwa nao, lakini akija hapa Simba anaweza kaokota alama tatu.
Ndio. Okay.
Si umeelewa vizuri? National alivyokuwa kwenye ubora wake kweli kweli. National hiyo. Alivyokuja kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Simba kaokota alama tatu kutoka kwa nani? Kwa National. Lakini Simba kaenda mbali zaidi, Simba kaongoza lile kundi. Kwa hiyo kwenye hili kundi kikwazo pekee cha Simba ni Petro de Luanda, sio Experience da Tunis.
Ndio.
Mimi najua Simba kienda kule Tunisia Simba atapoteza. Lakini je, Simba Experience da Tunis akija hapa Simba atakubali?
Ndio mtihani wake.
Kwa hiyo ili Simba avuke ni Jumapili kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Simba kuokota alama tatu.
Ndio. Okay. Kwa namna ya kikosi chake unavyokiona na unawajua namna la soka la Petro de Luanda linaanzia pale katikati, hawaruhusu pale upite kwenda nyuma. Mpira wao unataka uishie katikati upelekwe mbele. Kwa namna ya viungo wa Simba unavyowaona na safu ya ushambuliaji wao ukilinganisha na wapinzani wao. Unaonaje hii? Unaona kuna matokeo mazuri zaidi pale katika maeneo na ushindani utakuwepo pale kati?
Moja ya mchezo ambao unahitajika nidhamu kubwa kwa Yusuf Kagoma ni huu. Yaani viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba wanapaswa kukaa na Yusuf Kagoma kuhakikisha wanampa semina ya kutosha kwenye mchezo.
Ndio. Ndio.
Sababu Petro de Luanda ni timu ambayo inacheza total football. Ni timu ambayo falsafa yao ni kuanzia kwa goalkeeper. Falsafa yao ni kuhakikisha kila mchezaji ndani ya uwanja anagusa ule mpira. Kwa hiyo kama Yusuf Kagoma akicheza kama anavyocheza na JKT, akicheza kama anavyocheza na timu nyingine hapa Tanzania, anaweza kawakosi wana Simba siku hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo rai yangu kwa Yusuf Kagoma, aende akaangalie klipu za Petro de Luanda mapema kabla hajaenda kuvaana nao.
Ndio.
Lakini akija kwa mechi zake, kwa matumizi yake ya nguvu na akili, inaweza ikamkosti mechi.
Okay.
Serious kabisa. Petro de Luanda ni timu bora. Na ukikaa kwenye mfumo wao, goli tatu goli nne kwao sio story.
Goli tatu, goli nne.
Kwao sio story.
Lakini Dosa, watu wanalalamikia maeneo ya kama ya golikipa baada ya kuonyesha makosa ya Yakubu Suleiman katika michezo ambayo aliocheza na kuruhusu magoli ikiwemo wa JKT na ule wa kitaifa kwenye international break akiwa na timu yake ya taifa, Taifa Stars. Wewe unasemaje kwenye eneo la goalkeeping?
Goalkeeping la Simba. Mpira kila mtu anauelewa kwa namna anavyojua.
Ndio.
Wapo watu wanaamini kwamba Yakubu Suleiman sio goalkeeper. Wapo watu wanaamini Yakubu Suleiman ni goalkeeper mchanga. Bipo hawa wote wakubalie hoja zao.
Ndio.
Lakini unapokuja kuniuliza mimi kuhusiana na Yakubu Suleiman, mimi nitakuwa tofauti.
Kwa tofauti.
One of the best goalkeeper kwenye nchi yetu. Leo watu wanamtukana Yakubu, watu wanamkashifu Yakubu, ni kwa sababu ameruhusu goli 4 dhidi ya Kuwait.
Ndio.
Leo watu wanasahau kwamba Simba kufikia makundi golikipa alikuwa ni Yakubu Suleiman. Clean sheet 2. Watu wamesahau hilo.
Ndio.
Clean sheet ngapi?
Ndio.
2. Lakini Bipo, mimi na wewe tumekuwa wadau wa mpira muda mrefu, tunafuatilia mpira, si ndio?
Ndio.
Ulishawahi kuona golikipa bora bila kuwa na mabeki bora?
Hapana, kwa unataka kusemaje hapo sasa?
Kabla hujamlaumu Yakubu Suleiman, walaumu mabeki.
Mimi kwangu mimi mmoja golikipa bora sana kwenye nchi ya Tanzania.
Ndio.
Sitaki kusema ni bora zaidi ya yule, lakini kwa kiasi chake kwangu mimi nathubutu kusema Yakubu Suleiman one of the best goalkeeper. Leo watu wote wanamtukana Yakubu, ndio hawa walikuwa wanamsifia Yakubu alipokuwa JKT Tanzania.
Ndio. Wakazia hiyo.
Brother, Yakubu hajakuja Simba kwa bahati mbaya.
Ndio.
Yakubu hajakuja Simba kwa sababu wakala wake ni dalali, no. Yakubu amekwenda Simba kwa sababu wa kiwango bora alichokionyesha akiwa na JKT. Kwa hiyo mimi unaponiuliza kuhusiana na goalkeeper Yakubu, mimi naamini kama mabeki wa Simba wakicheza vizuri,
Ndio.
wakimlinda vizuri, sina mashaka na Yakubu Suleiman.
Una mashaka?
Na Yakubu Suleiman.
Na unamaliza vipi Dosani?
Cha kumaliza ni kuwaambia mashabiki, hizi mechi ni za CAF Champions League.
Ndio.
Huu ndo wakati wa mashabiki. Huu ndo wakati wa mashabiki.
Mashabiki ehe.
Bibo, hii engo ni ngumu sana unamalizaje? Lakini jambo la msingi na ni jambo la kipekee ni kuomba mashabiki wajitokeze kwa wingi sana kwenye hizi mechi.
Ndio. Okay.
Mechi hizi zinawahitaji sana mashabiki.
Ndio.
Mechi ya Yanga, mechi yangu hiyo. Na mimi niseme mapema, mechi ya Yanga dhidi ya Farabati sitokuwepo uwanjani.
Auto.
Sitokuwepo uwanjani.
Lakini mechi ya Simba na Petro.
Nitakuwa uwanjani Mungu akijalia.
Mungu akijalia.
Yeah.
Okay. Gharama za kuiangalia timu yako wewe huna.
Asina maana hiyo.
Au unataka kusema nini?
Mechi ya Yanga dhidi ya National Al Ahly nitakuwepo Amani.
Utakuwepo amani.
Kwa hiyo mechi ya kwanza imenikosa. Lakini dua zangu, maombi yangu ni kuiombea timu yangu pendwa Da Yanga Africans kwenda sio kulia.
Utaki kulia uwanjani.
Mimi Yanga hata nikiangalia kwenye TV ikipoteza mimi nalia.
Sio unajipigisha simu.
Hapo unasikia wewe mnafiki. Hawasemi hivyo.
Sijui wewe mwenyewe si unajua.
Alafu Bibo kumwambia shabiki anatumika ni kosa la kihaini.
Au sio? Kumwambia?
Shabiki anatumika.
Kama wewe wanavyosemaga.
Hapo baadhi ya mashabiki wanasema mimi natumika. Watahadharishe, waambie hilo ni kosa la kihaini.
Kosa?
La kihaini. Wasije wakajikosti. Asante sana.
Na shukrani.